Kazi imekwisha. Kazi ya mganga Matunge, kazi yake. Kazi kwa tungua tungua tu. Kula chuma hicho.
Chiku. Chiku. Vipi tena? Uko sawa? Shida nini? Sawa, sasa basi tuelekee hospitali mara moja.
Wala isikuache, umenika moyoni nimekuridhia, nitakupenda kwa dhati mpaka mwenyewe utasema basi. Wala isikuache, umenika moyoni nimekuridhia, nitakupenda kwa dhati mpaka mwenyewe utasema basi.
Mjamzito? Mjamzito vipi tena ndugu yangu?
Ndio hivyo nimeonekana mjamzito. Ila sasa swali linapokuja nawaza hii mimba mimi nimeipataje pataje na angali mimi nilikuwa naumwa.
Sawa. Hebu kwanza relax. Alafu pia kuwa mpole. Alafu isitoshe kuna kitu nataka nikwambie, ila unisamehe sana.
Sema.
Wakati ulipokuwa kwenye hali ya uchizi nilitembea na wewe bila kujijua. Na inawezekana mimba hiyo kupatikana kwenye mazingira hayo. Naomba nisamehe sana.
Hey, yani hapa hamna cha samani. Yaani mimi naumwa, wewe umenichukua umeenda kunibaka, si ndio?
Hapana, ni upendo ndio umesababisha kuwa hivyo.
Upendo gani? Eh? Upendo gani wa kunichukua mimi kwenda kunibaka? Eh?
Samahani, naomba nisamehe.
Hapa hakuna cha samahani. Yule maana cha samahani? Hey, yani siamini, sikuamini.
Naomba nisamehe ndugu yangu. Subiri basi.
Niache, niache. Niache.
Subiri bwana. Naomba nisamehe bwana.
Niache, niache, niache. Hey.
Shano. Akishanuka hiki itakuwaje? Atarudisha moyo nyuma na kurudi au ndo ataenda mazima? Na siwezi kuishi bila yeye. Anyway, sawa, yatakaa sawa.
Wala isikuache, umenika moyoni nimekuridhia, nitakupenda kwa dhati.
We binti, vipi asubuhi asubuhi kwangu hapa? Naongea na wewe, umefuata nini asubuhi asubuhi hapa kwangu? Na ni nani aliyokuelekeza kuja hapa kwangu?
Nimeulizia kwa nilipotoka mpaka nimekuja kufika hapa kwako. Na kilichonileta hapa ni upendo wangu tu kwako.
Upendo?
Ndio.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa, afu yani utakuwa una akili kidogo zimechanganyika changanyika kidogo kama na matope hivi, kwa sababu yani wewe elekezo wako je kwangu, wewe umelong number. Afu isitoshe hapa kwangu sihitaji mtu aina yoyote. Na ninachokiongea kuanzia sasa hivi, naomba hapa kwangu uondoke.
Lakini mimi nakupenda.
Naomba uondoke.
Lakini mimi nakupenda jamani.
Naomba uondoke.
Mbona hutaki kunielewa lakini kila nikikuelekeza?
Nimekwambia naomba uondoke.
Mimi nakupenda jamani.
Nimekwambia naomba uondoke.
Wala isikuache, umenika moyoni nimekuridhia, nitakupenda kwanza.
Sije nikakuona tena. Upendo, upendo. Upendo ndo nini? Jana tu nimechitiwa, leo tena naambia habari ya upendo. Upendo nini sasa? Na mawazo mtu kanichiti afu naambia upendo. Nimebaki na manguo tu, penzi yenyewe kashaondoka.
Nitakupenda kwa dhati mpaka mwenyewe utasema basi, wala isikuache, umenika moyoni nimekuridhia, nitakupenda kwa dhati mpaka mwenyewe utasema basi.
Niko ndani ya penzi lilojawa na furaha na sina mwingine zaidi yako ni wewe.
Chiku vipi?
Niambie.
Ah, safi. Ah, ila mwenzangu mimi najisikia usingizi.
Jikia usingizi. Kwa jana ulala wapi?
Nilala tu hapa hapa.
Hapa hapa. Ulala hapa hapa wakati mimi niko ndani humo.
Yeye aliondoka kwa hasira. Ila nimekaa, nimewaza, nimewazua. Nimeona kweli bado unanipenda. Maana saa ulipo katika hali ya uchizi, ukaja ukanibaka. Lakini mpaka leo bado upo na mimi. Nimejua kweli unanipenda na una upendo na mimi. Kwa hiyo nimeamua tu nirudi kulea mimba yetu.
Sawa Chiku, mimi nimekuelewa. Na pia nashukuru kwa kupata msamaha kwako. Japo mimi nilikukosea na ndio maana nijaribu kukuomba msamaha sana tu, ila hukunielewa. Ila nashukuru kwa sababu umekaa umewazua umeona urudi. Mimi mwenyewe nashukuru kwa kunipa msamaha au kwa kunipa nafasi ya kunisamehe. Sasa basi, naomba tuingie ndani uende ukapumzike.
Haya sawa.
Sawa Chiku.
Vile uniishi hamu, nataka mimi na wewe tupendane milele mpaka kifo kitutenganishe. Unajua navyokupenda wewe, ukiniacha mwenzako nitajifia.
Wala isikwa
Niache, siwezi kuishi na mwanaume malaya kama wewe, naondoka. Mwanaume malaya kama mbwa. Miezi 3 tayari ushaingiza bwana. Mimi naweza kuishi na wewe? Lete sasa wewe malaya yako aishi.
La haula, mke wangu.
Umetoa vyama nyumbani sasa hivi unafanya kazi ya malaya.
Mke wangu.
Bwana, niache.
Twende ndani mke wangu.
Mwanaume, siwezi kwenda na nipe begi langu niende.
Mke wangu sasa ameisha tangia jana mke wangu vipi?
Mwanaume malaya kama nini? Ameisha wapi? Toka zako. Toka hapa. Hivi mimi ukiniona naweza kuishi na wewe?
Hapana, usifanye hivyo.
mwenzako mimi nakupenda sana, yani mimi wako sijiwezi, alafu mimi nawe hasina chanya, yani mimi baby wako siwezi, mwenzako mimi.
Niache, nimekwambia.
Wewe mganga Matunge, wewe unajifanya mkaidi sana. Uliambiwa yule binti usimsaidie, wewe ukamsaidia. Sasa ngoja nikuoneshe ukaidi wako.
Mimi ndo mzee mganga Matunge mwenyewe, ndo mimi. Kama una hamu ya kutunguliwa, lete vitu. Eye. Amna. Wewe kitakataka usumbue mimi.
Sikia kelele, sauti ya waganga kuli.
Wakulu, mimi nimekuja. Kuna mtu nampenda sana, ila yeye hanitaki. Hivyo basi, naomba msaada wenu ili niweze kumpata.
Kilio chako nimekisikia. Na mimi niko kukusaidia na utampata. Wewe nenda, baada ya siku 3 kila kitu kitakuwa sawa.
Asanteni wakulu.
Mariam, vipi tena?
Safi. Mimi nimekuja, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Mwenzangu namuelewa huyu. Mimi sina chochote nilichokukosea. Don't touch, don't touch, don't touch.
Naomba unisamehe.
Don't touch, don't touch kwanza, don't touch me, don't touch me. Nimekukosea kitu gani?
Hamna, naomba unisamehe.
Subiri kwanza. Naomba ondoke. Nyanyuko.
Nisamehe.
Nyanyuko ondoke. Nyanyuko ondoke. Nenda kwa kaka yako mkalee mimba yenu. Leo kuniletea tumbo hapa. Kaka yako. Nenda kwa kaka yako. Niache mimi na maisha yangu. Mimi hata simuelewi. Leo kuniharibia siku tu asubuhi asubuhi hapa.
Tena naye bwana.
Sema fresh achana.
Ni nani? Na umefuata nini nyumbani kwangu?
Kazi ile shimela kijana wako kuomba katika mzimu. Kijana Yesu ndio huyu.
Ndio wakulu wa wakulu.
Basi mimi nimemaliza.
Niambie.
Fresh.
Na tumekutana tena ndugu yangu.
Eh, ni kweli.
Bwana Shimela. Niambie ndugu yangu.
Fresh. Ila mguu huu ulikuwa kwako.
Kijana. Tuna mazoea. Una akili timamu kweli wewe?
Niko sawa.
Yaani uje uniambie mguu huo ni wa kwako. Wakati mguu ni wa kwako wewe na wa kwangu ninao mimi, lakini unaniambia mguu huo ni wa kwako. Sasa inakuwaje kuwaje? Nitaweka wapi sasa huo?
Yaani nilikuwa nakuja kwako.
Ah, bwana shemeji. Yaani umetoka Dar es Salaam mpaka hapa kunifuata mimi kwangu. Kweli? Si uongo huo. Alafu masiala anazidi eh?
Hapana kaka. Mimi sikai mjini. Mimi na nyinyi tupo kijiji hiki hiki.
Mbona kichekesho? Wewe umeniambia yule ni dada yako. Na yeye kanambia yule wewe ni kaka yake. Na wewe ukasema yule ni dada yako. Na wewe unakaa Dar es Salaam, unaniambia kwamba unakaa kijiji hiki kitu tunakaa wote. Mbona hapo naona sintofahamu hapo inakuja vipi?
Hayo yote unayosema ni kweli. Ila kwa ajili ya kuficha kitu tu. Na ndio maana hayo yote yakawepo. Sasa mimi bwana nia na mazumuni kuja kwako. Kuja kukuomba msamaha. Mimi naomba unisamee. Naomba sana unisamee. Sawa kaka? Naomba nisamee.
Sawa. Mimi sina budi. Yule ni mtoto wa kike tu. Na ndio maana wale wakaitwa Hawa. Alafu isitoshe naweza nikakutwa na umauti mimi. Yule hawezi kushika jeneza langu. Mimi nakubaliana na msamaha wako ambao umeuomba. Mimi nimekusamehe. Lakini Mimi nimekusamehe.
Umenisamehe kweli?
Ingekuwa ni yule Mariamu mke wangu ndo anakuja kunipigia magoti na kuniomba msamaha, nisingetoa msamaha wa aina yoyote. Naomba unyanyuke. Mimi nimekusamehe.
Nashukuru kaka.
Sawa.
Sawa.
Baadaye.
Haya poa.
Maisha mema.
Na wewe pia.
Haya.
Shobo na wanaume za watu.
Kwanza unaniambia maneno hayo wewe kama nani? Sikia nikwambie wewe dada. Kwanza hauna hadhi ya kuwa na mwanaume kama huyu. Na kuanzia leo ndio mwisho wa mahusiano yenu.
Au basi nenda na.
Bwana, mimi sipendi kugombana na binadamu wenzangu. Na ndio maana nimekuita hapa ili tuje tuishi hapa.
Sawa.
Karibu mganga.
Haya, asante.
Karibu.
Nimekaribia. Nimekaribia.
Sasa mganga, ndo kama vitu tulivyoongea kule Kilingeni kule.
Ndio.
Mume wangu hapa sasa hivi inafika wiki sasa mume wangu haonekani na sielewi yuko wapi. Yaani kapotea katika mazingira ya kutatanisha, nimetafuta mpaka nimechoka.
Ni kweli. Mmeo bwana yupo kwenye mti mkubwa.
Mti mkubwa?
Ndio yupo huko.
Mti mkubwa?
Mti mkubwa ndio alipo.
Sasa mganga unanisaidiaje? Maana nataka msaada wako.
Hapa bwana, cha kukusaidia hapo nifuate. Tufuate aliko.
Haya sawa.
Wadogo zangu, kaeni hapo kwanza. Nataka tutoe vitu, kaeni hapo.
Ganga Matunge. Ehe. Ganga Matunge. Natoa majini. Ehe. Natoa uchawi. Ganga Matunge. Natoa majini. Ehe. Natoa uchawi. Ganga Matunge. Natoa majini. Ehe. Natoa uchawi. Ganga Matunge.
Dada njoo. Wewe unafahamu?
Eh, namfahamu. Ndio binti jeuri ana nyodo huyu.
Ana nyodo eh? Sawa. Mtu ulikuwa unatafuta ndio huyu?
Ndio huyu.
Ndio huyu. Alikuwepo kwenye kifungo kizito sana. Kinaitwa pata potea.
Mganga, asante bwana kwa kuniokolea mtu wangu.
Nataka mimi na wewe tupendane milele mpaka kifo kitutenganishe. Si unajua ninavyokupenda wewe, ukiniacha mwenzako nitalipia mimi, wala isikuachi. Umenika moyoni nimekuridhia, nitakupenda kwa dhati mpaka mwenyewe utasema basi, wala isikuachi.